Ni siku nyingine tena tunakutana katika mchezo mwingine tofauti. Leo tuko katika drag race, tupo katika daraja hili la NSSF, daraja la Kigamboni, ambapo tunaangalia kwa mara ya kwanza tukiwa tunafanya mashindano haya kihalali kabisa, yanajulikana kama drag race. Tutashuhudia kile ambacho vijana wamejiandaa katika kufanya speed racing, kwa maana ya kwamba magari yale ya kawaida, wale wenye Audi, wenye Subaru, wenye Starlet, wenye Vitz, wenye Corolla, wenye Alteza, yani yoyote mwenye gari ambaye anaona ina power ameweza kuitune vizuri, basi leo tutazishuhudia hapa. Kama unavyoweza kuona magari tayari yamekwisha fika, yako hapa kwa ajili ya kuanza ile race. So mimi nataka tuwe mashuhuda, alafu baadaye nitakuja kuzungumza na Matete kile ambacho kimeweza kutokea hapa katika daraja hili la Kigamboni. Mashabiki ni wengi sana wamejitokeza hapa. Kwa mara ya kwanza tumeintroduce na unaweza kuona mapokeo ni makubwa. Askari wa jeshi la polisi wako vizuri, wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuangalia usalama wa raia na mali zao, lakini pia usalama barabarani unazingatiwa vizuri. Tunashukuru sana kwa jeshi la polisi, lakini zimamoto pia alikadhalika wako vizuri, wako tayari kabisa hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Lakini ambulance pia iko kwa ajili ya kuangalia swala zima la huduma ya kwanza endapo litatokea chochote. So it's show time. Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu tunaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu, sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maanake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako. Naam, karibu katika Racing Show, karibu katika Drag Race. Leo hii tupo Kigamboni, tupo katika daraja maarufu kabisa, daraja lile la NSSF, tukijaribu kuintroduce mchezo mpya, mchezo ambao una mashabiki wengi, ndio mchezo ambao una mwamko mkubwa sasa hivi duniani.
Kweli kabisa.
Tanzania sasa leo ndo tuna introduce kwa mara ya kwanza. Unaweza kuangalia hii ni warm up tu, lakini unaweza kuona mashabiki walivyoanza kujitokeza barabarani kuona ubavu wa gari mbili ndani ya track moja.
Kuona, yes. Yes, ni kweli kabisa Mike, tupo kwenye TT ya kwanza, legal TT, yani TT halali kabisa ambayo imefuatiwa vigezo vyote FIA, AT, safety na kila kitu, na tunaweza kuona leo kwamba tuko hapa Kigamboni na tutakuwa pamoja sana kuonyana jinsi gani kwamba
Hii ni warm up tu.
Hii ni warm up.
Hii ni warm up kwa ajili ya kuangalia braking point iko vipi, kama ziko sawa sawa, line ziko sawa.
Braking point, kuangalia lines ziko sawa na nini.
So wameweka first car, ile the speed car ambayo unaweza kupata picha hapo.
Unaweza kupata picha Subaru na Ford Mustang. Hii ni unfair competition, lakini hapa hawashindani.
Kwa sababu tunataka kutest kwamba gari ambayo iko fast na gari ambayo haiko fast, ile braking yake, braking point iko wapi, ndio kikubwa tunachoangalia.
Hapa
Kwa hiyo hii ni DAR TT Drag Race chini ya Auto Vision, ndio wanatuletea shindano hili wakisaidiwa na klabu ya Ilala Motorsport Club. Kama unaweza kuona view nzuri kabisa hiyo ya jiji la mji wa Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam.
Yes.
Jumla ya magari ambayo tunayo hapa ni 21 ambayo tutayaona hapa.
Yes.
Bado tunafanya warm up kuangalia ama kuamsha ama kuweka vitu sawa sawa, kucheck time kama ziko sawa, kila kitu kinakwenda vizuri.
Yes.
Na hapa kawaida watu hawapigi dakika, hapa ni mwendo wa milliseconds.
Hapa ni milisekunde tu.
Na Mateto, unaweza kutusaidia hapa, hii eneo hili lina kilomita ama mita ngapi, katika kuhakikisha kwamba mtazamaji anayeangalia aweze kujua kwamba hii ni mita ngapi na mtu ana clock mpaka ngapi.
Yes. Yes. Kwa kifupi kabisa ni kwamba hii wanaita ni quarter mile TT drag race. Ina maana kwamba kunakuwa na maili robo tu, au wanasema nusu kilomita ambayo inakuwa inakaribia kwa ajili ya kufanya hiyo competition.
Na sasa ndo tunakwenda kuanza sasa. Tunaweza kuona car namba 131 Vivek Talkt tayari akishakaa kwenye laini yake, yeye akiwa na Subaru, lakini akiwa na mchuano na Forester.
Yeye anachuana na Forester. Anachuana na Forester unani ni Elisha, eh? Elisha Lema.
Namba 134.
Naona Vivek Tax ameshampiga.
Tayari kashamuokota mtu katina
Ameshampiga. Raundi hii ni ya kwanza. Katika raundi hii ya kwanza kuna raundi ya kwanza alafu na kuna raundi pia ya pili.
Umeona gap hiyo eh?
Unaweza kuona picha nzuri.
Watu wa drag race wenyewe wanakwambia ni container karibia tatu hapo.
Container mbili au tatu.
Mike, kwa view unavyoona unaweza kuona jinsi gani safety imezingatiwa. Marshals, polisi wako wengi kwa kweli, kwa sababu kumbuka huu mchezo una mashabiki wengi sana, alafu ni kama circuit, yani ni quarter mile ambayo watu wengi wanaweza kuwepo, ni spectator stage, yani lazima watu wawepo hapo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi marshal walivyojipanga vizuri, barabara imekuwa clean kabisa na kila mtu, hata madereva pia walali.
Naam, watu wamejitokeza kwa kweli. Wamejitokeza hapa kuna jump start.
Umeona fault start inabidi
Nafikiri hakukuwa na labda alikuwa anatoa ishara.
jinsi tunapata clean. Ifanye
Ngoma imeanza. Irfan Aladin ameshamwokota kontena ngapi sijui hizo. Tukipata ile view, tukipata view ya mbele ile, umeona hapa kuna container 40 feet kama mbili.
mbali sana. Unajua pale mbele kuna hiyo
Irfan Aladin Madebe. Alikuwa ni Adnan Sumar na Irfan Aladin.
Yes. Na naweza
Anaweza kuona gap kubwa kabisa hiyo walivyoachana. Kwa hiyo sasa tunakwenda katika madereva wengine wanaofuata, ni tutaona nani watakaa kwenye line.
ni Divesh eh? Ngoja tuone. Yes. Umeona safety hapo, steering element zote Subaru
Steering inawekwa vizuri kwanza. Harrison Richard Olotu,
kiwa na Divesh Chavda eh?
Divish
Yes. Kiwa na Divesh Chavda
Subaru Impreza hizo.
Subaru. Kuna
Kuna kama ni
nafikiri kuna knowledge fulani hivi drivers wengi kamewapita jinsi ya kustart
kamewapita yani, yes, na driver briefing ilifanyika.
Ilifanyika na kila mtu alijaribu kuambiwa kwamba kuna utaratibu, tutafanya hivi, tuta count 1 2 3. Mwingine anataka mpaka ile ya tatu kabisa ione ndio anaanza kuondoka.
Umeshaambiwa ya pili, ya tatu mtu anaenda chini.
Akienda chini hiyo ni close eh?
Bana, amemchapa ama
Very, very close fight
naona kama Chavda ame umeona? Ona gap aliyokuwa nayo.
Umeona umeona gap.
Sasa sijaelewa Harrison ni wapi alilala au ameshinda Harrison.
Yes, yes, alisema clutch ili slip. Clutch ili slip.
Gilbert Remy.
Yes, Gilbert Remy. Huyu bwana Gilbert huyu anafanya maping pia. Kwa hiyo ana gari hapo kama 3 4 hivi.
So amezifanyia mwenyewe
Zote zipo kwenye mkono wake.
pamoja na Godfrey Job.
Yes.
Godfrey Jacob. Umeona eh? Yani kuna ka delaying fulani hivi. Gari na shida. Naona amewasha Azad.
Gari unaona kuna hazard.
Naona amewasha Azad Godfrey.
Ase gap kubwa mno.
Godfrey naona amewasha Azad.
Hiyo ni sekunde 11.85.
Uwezo ukatoboa karibu.
Yani
So far kwa wale waliocheza mpaka dakika hii, kwa raundi ya kwanza, mtu ambaye amepiga time nzuri ni Vivek na sekunde 11.7.
yes. Fastest. Yes. 0.7. Yeah.
So far yeye ndo ana time nzuri kwa raundi hii ya kwanza.
Ana time nzuri kwa raundi hii eh. Alafu akifuatiwa labda na Gilbert tunaweza tukasema.
Haya. Vitz inaingia uwanjani.
Kuna
Tuone mambo ya Vitz. Anaitwa Faisal Moshi.
huyu ni Moshi yupo na Subaru Forester.
Dirisha Lema.
Ameanza.
Sikia mashine.
VCRS imeanza kwenye VC amechapwa bwana. Hebu tuone view nyingine. Raundi hii bwana.
Vitz amechapwa, lakini ukijaribu kuangalia time ya Faisal Moshi, yeye akiwa ametumia sekunde 13.8, lakini unaweza kuona Faisal ametumia sekunde 16.
Hii ni Subaru Forester 16.
Sekunde 16.
16. Kwa hiyo kuna sekunde 3 hapo.
Elisha akitumia sekunde 13. So
Kuna gap ya sekunde 3. Kuna race zingine zina sekunde, zingine tutapata hadi milliseconds hapo. Ngoja tuone.
Bima.
Yes.
BMW
Abdalla Mohamed akiwa na Godfrey rangi ya Mushi au Mabusti
Maboost.
yupo na ML 320 Ngoja tuone.
Naingia na ML. Hapa ni beto ya Bima na BMW. Benzi
Type Europe wote. Mbona tayari yuko mbele? Hey, mbona amebreki?
ameanza kubleki mapema.
Amechapwa. Rangi ya Mabusti mbona amebreki pale, sielewi tatizo nini.
Godfrey Rianga Mushi Mabusti amebreki mapema, si amempa mwenzake advantage.
Kwa hiyo amempa advantage. Amepita. Hiyo ni driving error naita.
Ama miwani imempa.
Nafikiri labda aliona kwamba ile line ya mwisho labda ndo unabidi usimame. Unajua hivi vitu bwana.
Unaona, kwa sababu alikuwa tayari, ona mwenzake anapita shup.
Angalia, ali brake kapita. Yes, picha nzuri kabisa unaweza kupata, unaona view nzuri.
Hii ndo DAR TT Drag Race.
Dar es Salaam Kigamboni inapendeza. Drag race ya kwanza kabisa.
Tunakwenda kwenye gari nyingine, Frank Charles Kigali akiwa na Toyota Crown, Faruk Omari akiwa na Subaru WRX STI.
Yes.
Na mziki wa Crown na STI.
Crown STI. Naona STI imeshinda.
Na STI.
Mbaruku Omari au wanamuita Rujewa. Mkongwe anakuambia hii ndio drag yake ya kwanza.
Unajua wametupigia seconds hapa.
Rujewa atatokotea watu.
Sekunde 13.6. Bado hajaibit. Kuna sekunde 11.7 hapa.
Bado. Bado.
Vivek ameweka rekodi yake hapa.
Ona setup hiyo. Very nzuri, yani clean kabisa. Yani hata VAR, yani hakuna ubishi.
Hapa yes, tunakuwekea ni uone line jinsi ilivyo.
Hadi hata VAR tunakuwekea. Nani kazidi nani? Yes.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba watu wana clock 180
Yeah. Katika hii quarter mile hii.
katika hiyo quarter miles, 180 na clock kabisa. Sasa ni wewe tu mwenyewe hapo unazipangaje gia zako.
Wewe mwenyewe unaendaje? Kwa hiyo sasa Caldina hiyo na Lexus na hii ni Altezza Lexus.
Caldina na Lexus.
Hii ni Altezza, Emmanuel Shayo akiwa kwenye Caldina na Mukbal Hamud akiwa kwenye Altezza, au mnaita Lexus.
Tukapigwa.
Ngoja tuone.
Wewe bwana Lexus tu.
Gap kubwa sana. Lakini Caldina zina injini nzuri, nashangaa imekuwaje? Injini nzuri sana.
Timing.
Injini yake ndio ile ya kwenye Celica, kwenye nini?
Ni timing. Unaweza kuona the way ilivyo.
Yeah, timing tu.
Na nafikiri amechemsha kwenye kustart.
Kwenye start. Wengi kwenye kulaunch pale kuna watu gari zao zimewekwa kuna tu vitu vitu ndani.
Pale kwenye kulaunch ndio shida.
Kwa hiyo kama hizi Crown hizi ziogope sana hizi.
Kabisa kabisa. Unaweza kuona Mokbal Hamud yeye ametumia sekunde 14.5, lakini
Emmanuel Shayo katumia 16.09 Toyota Caldina hii.
Emmanuel Shayo 09.
Sasa tunaenda
Aha. Haya.
Zote Mark 2 hizo.
Mark II.
GX 110 unasema.
Moja Mark II, na Toyota JZX 110.
Zote hizo Maza Jaffa.
Cha! Bana nani hapa?
Hey, very close fight.
Nani?
Akiwa na Jamil Fahad. Watu tuone.
Hapo tuone hiyo. Nyeusi.
Sasa hii ni fair competition kwa sababu gari zote zina
Mazaher Jaffa ametumia muda wa dakika sekunde 13. Sekunde 13.1
yani ni sekunde moja tu. Difference ni sekunde moja tu.
sekunde moja tu.
Unaweza ukaona jinsi
Umeona hapo?
gani view nzuri. Yani haina ubishi, haina ubishi.
Ukibisha tunakuwekea.
Tunakuwekea drone view. Hii sio drone, hii ni helicopter. Tuna helicopter juu.
Hii hamna kubisha, ukibisha tu tunakupa hesabu.
Ngoja tuone Abdul Moel.
Haya. Audi hiyo. Sikia mashine.
Audi akiwa
Audi anakwenda na nani?
na Ford Mustang GT.
Atakuwa anakwenda na Ford, hapana. Anakwenda na Ford Mustang GT.
Hii classic hii V8
Don Rothbert.
Akiwa na Abdul Molel Masai. Hali
Audi S6. Hapa sasa hapa.
hapa da hapa kifo na usingizi, lakini ngoja tuone skills za driver.
Hapa ipo na usingizi.
Ingebidi ingewezekana kwa hizi two wheel wange warm tire kidogo, pasha tairi moto.
Piga element. No, walichofanya ni nani? Ni random pick. Alafu itaenda inajichuja.
Afu inaenda najichuja, afu wataanza kutoana wenyewe kujieliminate mmoja mmoja.
The best utakutana huko juu.
Yes, huyo ni Don akiwa na Abdul.
Tu hili unaweza kuona inaama, imeama kabisa.
Unaona hapo struggle. Grip imeama kabisa, ni ile grip anakosa, gari ina nguvu lakini ile grip
Kwa gari imeama, hii ni hatari.
Gepu ni kubwa sana. Nimeona amekubali tu, ameenda hizi tu ana.
Abdul amepiga
Nafikiri
sekunde 12.3.
Nafikiri ange sekunde 12.3.
Sekunde 12.
Ngoja tuone. Ifani Aladini anarudi tena.
Sasa
Huyu bwana ni driver, rally driver. Kwa hiyo
Mfano anarudi na nani?
anarudi na Vivek tena.
Anarudi na Vivek.
Anarudi na Vivek. Anarudi na Vivek. Ngoja tuone.
Anarudi katika upande tofauti.
Upande tofauti. Vivek
Irfan yeye anacheza na nani? Anacheza na Adnan Sumar. Amempiga.
Gepu ni kubwa. Gepu ni kubwa.
Hiyo gap kwa kweli unasema hapo sasa, je, utakuwemo kwenye raundi kwenye
Unajua huyo unajua rally driver anajua jinsi ya kulaunch, anajua jinsi ya kuengage, anajua yani kuna vitu fulani, lakini pia na street drivers nao wana skills zao pia, hatuwezi kuziignore. Nao wana utamu wao kutokana na gari jinsi watavyoichip au walivyoichune. Maana kuna mappers wengi hapa, pia kuna ushindani wa mappers pia. Gari ya nani imefanyiwa mapping kali.
Imefanya mapping vizuri.
Hey. Fight imekuwa kali. Forester hiyo.
Forester na Subaru.
Forester na Subaru. Naona ameshakatwa gap.
Gilbert naona anarudi.
Godfrey Jacob badilisha line,
Gilbert anacheza na
anakuja kucheza na Divesh Chapda.
Divesh. Hapa na fault start. Kwa itabidi Forester arani mwenyewe, afu tutaangalia time zake. Pia kwenye start tu gari ikazima, sasa sielewi.
Ndio ishapita hiyo.
Ishaisha hiyo.
Haya. Kwenda kuona sasa Gilbert.
Mapping hiyo.
Gilbert naona yuko on fire.
Yuko on fire kweli kweli. Competition tamu kweli kweli. Gap ni kubwa.
Gari nahisi labda ina shida.
Gari nafikiri gari ina shida.
Unaona?
Naye washafungua duka.
Watu wanapiga, watu wameweka barafu, wana cool.
Watu washafungua duka, wameweka barafu pale, kuli ngoma ipoe kwanza kidogo.
Cooling system kwanza. Haya, tunarudi Harrison.
Harrison Mang'oto.
Watu kwenye kulaunch kuna shida.
Nafikiri kuna haja ya kupiga sana training ya kulaunch. Sababu wengine hapo hapo wanalalamika kwamba clutch zinateleza, clutch inanasia.
Hizo ni sababu.
Hizo ni excuse, lakini ukishaingia kwenye ground pale
Hizo ni sababu.
watu wana mapping strong, wana mapping kali kweli kweli.
Yale maneno maneno sasa ndo tunayamaliza hapa.
Bwana Vitz amerudi tena.
Vitz imerudi.
Vitz Faisal Moshi amerudi. Na safari yuko na nani? Safari hii Vitz RS. Safari hii yuko na BMW. Yupo na Abdalla Mohamed. Tuone Vitz na BMW.
Vitz na BMW.
118.
Tuone sasa shughuli itakuwaje hapa. Abdalla Mohamed.
Bwana Vitz iko mbele. Si unaona lakini?
Oh. Hebu tuone vizuri hapa. Nani ame touch line?
Ngoja tuone nani ameanza kugusa line.
Vitz imepiga BM.
Vitz imepiga BM. Huwezi amini.
Sitaki kukubali.
Huwezi amini au turudie.
Vitz imepiga BM.
Bwana. BM